Shetani huwa anaanza kuharibu hatima ya mtu hata kabla haijakomaa. Akisha kuangalia, anaona kuna mahali unakwenda, anaanza kushambulia mapema hata kabla vijatokea. Kuna wengi walikuwa na hatima, lakini walikutana na shambulio la shetani mapema. Musa hata hajazaliwa, mfalme Farao anatoa amri, anasema atakayezaliwa mtoto akiwa wa kiume uwa. Lengo anayetafutwa ni Musa, na anatafuta hatima ya Musa, kwa sababu shetani anajua kwamba Musa amebeba kusudi la Mungu ndani yake. Wanaonifuatilia wapunge mkono hewani. Haleluya, Bwana asifiwe. Umebeba kusudi la Mungu ndani yako. Watoto wako wamebeba kusudi la Mungu ndani yao, na shetani huanza kushambulia mapema. Shetani alijua Musa ataongoza taifa kubwa. Alijua kabla Musa hata hajaanza kuongea, hata kabla Musa hajatembea, hata kabla Musa hajafika hata kwenye sanduku la kwenda shule, shetani anataka kumuua, na anafanya mapambano makali, anataka kumuua Musa. Unajua shetani hana hofu ya jinsi ulivyo sasa hivi, wala hana hofu. Shetani ana hofu ya namna ambavyo utakuwa ukiifikia hatma ambayo Mungu ameikusudia uifikie. Ndio sababu anaanza kuweka matatizo hata sasa. Anaanza kushambulia destiny yako tangu mapema kabisa. Lakini jambo la kutia moyo asubuhi ya leo ni kwamba daima Mungu huingilia kati. Pamoja na kwamba mfalme alitoa amri ya kwamba watoto wa kiume wote wauawe, Mungu anaingilia kati. Angalia kitabu cha Kutoka sura ya 2 fungu la 2 mpaka fungu la 3. Ni kweli mipango miema ambayo Mungu yuko nayo juu yako, shetani ataleta mashambulizi, atatuma mishale, lakini Mungu hakuachi peke yako. Na niseme tena, mimi kila mara nikisimama huwa nasema ya kwamba unapoona mashambulizi kwako ni makubwa, fahamu kwamba kuna kitu kipo katika maisha yako. Musa anatafutwa auawe kwa sababu Musa amebeba kusudi, kwa sababu ndani ya Musa kuna lengo, kwa sababu ndani ya Musa kuna kitu cha thamani.